Viongozi wa serikali za mitaa na asasi mbalimbali za kiraia wametakiwa kutumia takwimu ya sensa ya watu na makazi iliyofanyika nchini kwa mwaka 2022 katika kupanga mipango ya maendeleo kwenye maeneo wanayoyaongoza hususan maeneo ya vijijini. Mwanahabari wetu Elia Kimani ana taarifa zaidi kutoka kule mkoani Manyara.
Kauli hiyo kwa taasisi na viongozi hao imetolewa na naibu waziri wa fedha Hamadi Hassan Chande wakati akifungua mafunzo ya usambazaji na matumizi ya matokeo ya sensa ya watu na makazi mwaka 2022 kwa viongozi, watendaji na makundi maalum na halmashauri ya wilaya Mbulu.
Waheshimiwa madiwani, wenye viti na watendaji, yatumieni matokeo haya ipasavyo. Hakuna maendeleo au hakuna mpango wowote wa maendeleo ambao hauzingatii. Bila takwimu kuna mipango, bila takwimu kuna uchumi. Kwa hiyo naomba itumieni sana, si tu taasisi za serikali, lakini hata NGOs.
Aidha, kundi maalum likiwemo la jamii ya wachache ambao ni Wahadzabe na Wadatoga wameshukuru serikali juu ya sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022, lakini wakaeleza namna itakavyowasaidia.
Sasa sensa hii tunaishukuru sana, tunayekaribishwa na sisi Wahadzabe kupata na sisi maendeleo baadaye. Tutashirikiana na viongozi wetu ili tupate shule, tupate nani hospitali, haya, ili na sisi tuelimike.
Tunapojua hii idadi ya watu ndio anatuhamasisha sasa kujua kwamba hawa watu anafaa kupelekewa shule, hawa anafaa kupelekea mradi wa maji.
Kamisa wa sensa hiyo ya mwaka 2022 Anna Makinda, ambaye pia ni spika mstaafu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amewataka vijana ambalo ni kundi la wengi kuliko makundi mengine kufanya kazi kwa lengo la kulisha ongezeko la idadi ya watu.
Unachokilima ni kazi, unachotafuta si madini ni kazi, utalii ni kazi, unatengeneza barabara ni kazi, unajenga huku mko wengi kuliko wazee.
Sensa inatusaidia kuonyesha kabisa kwamba kero ziko wapi na namna gani ya kutatua. Kwa mfano, kama tuna barabara moja tu ya kupita na watu wa eneo hilo wanahitaji barabara nyingine, lazima uonyeshe kwamba tunaomba hela kuchonga barabara. Lakini kama ni swala la mashamba yao, mashamba hayo inabidi uangalie tupeleke hata eneo gani bwawa la umwagiliaji, kwa sababu eneo la mraba linajulikana. Lakini sensa pia inasaidia kwamba tujue katika eneo hili tunahitaji kituo cha afya kwa sababu ya wingi wa watu hawa.
Kutoka wilayani Mbulu mkoani Manyara, mimi ni Elia Kimani, Channel 10.